Waziri, kabla tu nikuite, tuko na mama mmoja hapa. Wakati tulikuwa Siaya, tumeenda kule harambee ya makanisa na kufungua ICT hub, na gari ya security ya waziri wetu mmoja iliweza kugonga mtoto wetu huko na akafariki, 23 years old. Na tangu imgonge huyo mtoto mpaka saa hii ako mochari. Ni kwa sababu huyu ndio mama yake. Kuja tu. Njoo. Mpaka saa hii huyo mtoto ako mochari kwa sababu huyu mama hana makao, hana mahali ya kuishi. Kwa hivyo hata akitoa mtoto mochari hajui atazika namna gani. So walinitafuta, nikajaribu kumfikia CS Duale, ilikuwa tukutane na yeye juzi, lakini mambo yakakuwa mingi. Lakini juu uko hapa waziri, na wewe ni mtu yetu umefika hapa, labda tukijaribu kusaidia huyu mama apate mahali atazika mtoto yake, nadhani tutakuwa tumesaidia familia.
Ha? Kuna ule mama tumeambiwa kwamba mtoto yake aligongwa kwa bahati mbaya wakati mwenzangu alikuja sehemu hii, na sasa mtoto yake bado ako kwa mochari kwa sababu hana mahali pa kufanya namna hiyo. Tumekubaliana na Senator Chesang tutamaliza hiyo kati yangu na yeye, sawa sawa, na ule waziri mwenzangu tutafanya hiyo mambo pamoja. Wiki hii tunaenda ndio mama aweze kuzika mtoto wake na apate kuanza ile healing process kwa ile shida alipitia. Sasa ofisa yangu amechukua jina yake, tutafanya namna hiyo.